Kiswahili ni rahisi. Leo tuzungumzie sajili ya hospitalini. Sifa za lugha ya hospitalini. Kwanza, huwa na msamiati maalum au wa kipekee ambao hudhihirisha shughuli inayoendeshwa humo. Yaani usheheni msamiati kama vile wa magonjwa, njia za kutibu na dawa. Kwa hivyo utasikia maneno kama vile machela, x-ray na stethoscope. Pili, lugha ya hospitalini ni ya kuhoji na kudadisi kwingi. Kwa hivyo tabibu ndiye huchukua nafasi kubwa katika udadisi huu. Kwa mfano utasikia akiuliza maswali ya kudadisi kama unaumwa wapi? Ulianza kuugua lini? Kwa hivyo maswali haya yanaulizwa ili tabibu aweze kufikia uamuzi unaofaa kuhusu maradhi ya mgonjwa na pia kuwa na uhakika na maradhi hayo. Tatu, lugha ya matibabu huwa ni lugha yenye siri na inayowatenga watu kimakusudi. Madaktari wanapohitimu hula kiapo cha uaminifu huwa watadumisha siri zote kuhusiana na maradhi na hali za wagonjwa wao. Kwa sababu hii, madaktari hutumia lugha inayowatenga watu kama vile ndugu na hata mgonjwa mwenyewe. Nne, ni lugha inayompa mtu matumaini. Hivyo hapa mgonjwa, yani hata kama mgonjwa amezidiwa, daktari ataendelea kumpa matumaini kuwa atapata nafuu. Na tano, lugha ya hospitalini huwa na unyenyekevu na upole kwa upande wa mgonjwa, wahisani na daktari. Kwanza, mgonjwa humwendea tabibu kwa unyenyekevu na upole, kumbuka na maumivu. Vilevile ili tabibu ampe matumaini, awape wagonjwa wake matumaini, lazima vilevile wazungumzishe kwa upole. Kwa hivyo utasikia maneno yakitumiwa kama vile pole sana, ugua pole. Sita, kauli za matibabu nazo huwa zimefupishwa, yaani hutumia sentensi fupi fupi. Kwa badala ya mgonjwa mwingine aingie, utasikia wakisema tu mwingine. Mazungumzo baina ya matabibu huwa ni ya mkato. Hivyo atasema joto baridi badala ya kusema mgonjwa anahisi joto wakati fulani na wakati mwingine anahisi baridi. Kushirikisha hesabu au matumizi ya tarakimu kama vile 2 mara 3 kwa siku badala, yaani hapa ina maana ameze tembe 2 asubuhi, 2 mchana na 2 usiku. Utohozi mwingi hutumiwa hospitalini. Kwa mfano, jina hospitali lenyewe limetoholewa kutoka jina la Kiingereza hospital, daktari limetoholewa vile vile, x-ray limetoholewa. Na kuchanganya ndimi, yaani kutumia lugha kama ya Kiingereza pamoja na Kiswahili. Hivyo utasikia mtu akisema naumwa na chest ama nitakupa pain relievers. Lugha huwa haizingatii kanuni za kisarufi. Mfano, unaweza kusema niko poa. Shukran sana kwa kusubscribe, kwa kunisikiliza.